Pia timu nyingine mashabiki wao wanasafiri wanaangalia kwenye TV, wawafikirie wao waje hapa wacheze. Hii tabia mechi inaanza dakika 10 kipa kashaanguka mara 4 ni tabia ambayo inapigwa vita sasa hivi kwenye mpira dunia ulikoendelea. Nyote mnaangalia football sasa hivi Europe, mechi kabla haijaanza anaitwa captain na captain na goalkeeper huwa wanaongezeka. Goalkeeper wakija pale wanakuja kukumbushwa kwamba tunatakiwa tucheze, huu mpira unatakiwa ucheze. Na marefarii kwenye semina zao kila siku wanaambiwa let the game flow, acha mechi ichezwe, kwa sababu ndicho kama mashabiki wanakifuata. Kwa hiyo sio kwa sababu ya Yanga, yani tulalamiki kwa sababu ya Yanga, tunazungumza kwa sababu ya watu wote ambao wanapenda mpira, wanahitaji football ichezwe. Hii mbinu ambayo iko sasa hivi sio mbinu inayoikomoa Yanga peke yake, inakwenda pia kukomoa level au ubora wa mpira wetu ambako ulifika. Kwa hiyo kwa leo naamini wenye mamlaka wameona, na sio tu mchezo huu, kwa michezo yote za ligi kuu iko haja ya kufanya namna ya kuweza kurudisha semina pengine kwa waamuzi, kuongeza ukali kwa timu ambazo zinapoteza sana muda pindi inapokuwa kiwanjani.
TNL wa Young Africans, kulikuwa na ugumu sana yeye kulenga lango siku hii ya leo. Unadhani bado ligi hajaizoea au mazingira ya ligi yetu bado hayajawa mazuri kwa upande wake?
No, shida ni kwamba watu wengi tuna football ya kizamani kumjaji striker kwa namba za magoli anazofunga, lakini kwa sisi leo Joseph Guede unaona namna ambayo alikuwa anailink team kwenye kucheza na pia amekosa nafasi. Kuna heda kama mbili vya attempt kufunga zimeshindikana. Mchezaji mpya kama huyu dirisha dogo, hata wa kidogo ambacho ametupa in terms of kuzoea team kucheza kwenye engo ya kiufundi unasema alhamdulillah. Wengine wangeanza kustruggle hata kuzoea kucheza pamoja na timu, lakini amekuja kipindi kifupi ameanza kuzoea. Magoli yatakuja na atakuja ya kutosha, wala msiwe na wasiwasi. It's a matter of time tu yeye kuendelea kucheza, kuendelea kuzoea na atafunga. Kubwa ni kwamba tunaona mchango wake pindi timu inapocheza.
Pengine watu wanafurahia sana kitu ambacho anakifanya Mudathir. Amekuwa kama mwokozi kwa upande wa Young Africans katika uwanja huu wa Azam Complex. Pale Yanga inapokuwa na shida ya kupata mabao na pointi tatu, Mudathir anakuja na anainua Yanga kwa alama tatu. So far unadhani nini hasa ambacho kipo kwa Mudathir na uwanja wa Azam?
Mimi nafikiri kwanza sifa kubwa ipelekwe kwa benchi la ufundi kwa sababu wao ndio wanaostadi mchezo na wanaona mahitaji ya mchezaji gani anatakiwa aingie. Ingekuwa tu ni mtu anajiamulia mwingine, pengine angeingia mtu mwingine, sio muda. Kwa hiyo kwanza benchi la ufundi kwa kusoma mchezo na kuona kuna mahitaji ya mchezaji wa aina fulani kwenda kuingia. Afu la pili muda mwenyewe. Huu ni uwanja wake na mara kwa mara amekuwa akisema hapa ni mahala ambako amefunga magoli mengi, ni mahala ambako ameanzia mpira wake. Saa 7 ya jua kali alikuwa anaamka hapa anakuja kwenye uwanja akijaribu kutembelea maeneo hapa na pale. Kwa hiyo kuna confidence fulani muda yuko nayo hapa, na naamini confidence hiyo ndio inampa uwezo wa kuwa anafunga kila ambako anapata nafasi ya kucheza hapa.
Ali nani golikipa wenu alianza leo
Aboutwalib Mshery.
Amekuwa ni mzito sana kwenye kushambuliza, kutoa mashambulizi mpaka mashabiki wanapiga kelele sana.
Hey. No.
Tatizo ni nini? Bado hajarejea kwenye ubora wake kutokana na majeraha aliyokuwa anapitia?
No comment kaka.
Bana bana wakajua wameachia. Dodoma wali bana bana wakajua watatoboa. Limepigwa pira spana kwichi kwichi tumewafungua. Ni Mudathir bwana mgoli ametupia. Pointi tatu za muhimu tumetia kibindoni. Limepigwa pila gharama, wananchi tupo juu. Tumemkanda Dodoma kigoli kimoja tu. Nyie hii Yanga noma limekufa leo jitu. Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo.
Umesikia shairi tamu namna hiyo?
Kula chuma iko.
Kula chuma.
Ana mbambamba.
Bwana Godi, kabla tujafanya vitu vingine vyote, naomba tupe tathmini kama kadeta dakika 90 kwenye mchezo wa leo ambao umepata pointi 3 na goli 1.
Kwanza niseme mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mgumu. Bado tuko kwenye ule mwendelezo kwamba hatujacheza mechi za muda mrefu, wachezaji wetu wana fatigue ya match fitness, lakini pia tumetoka kwenye mechi ambayo ya Kagera ilikuwa safari ya mbali kwenda kurudi, uchovu ni mkubwa. Kwa hiyo wachezaji wetu tunajua uwezo wao. Sisi mashabiki wa Young Africans tunajua quality ya wachezaji wetu. Hichi ambacho kinaendelea sasa hivi tunaelewa ni fatiki, lakini pia tunaelewa kwamba kuna mikakati na mipango ya wapinzani wetu kutoka kwenye jeshi la viongozi ambao wapo pale makao makuu ya TFF ambao wanatuletea hadi wabeba, yani wale msalaba mwekundu wenye vitambi makusudi, Yani mtu analala anapoteza muda.
Kweli jamani. Jamani.
Msalaba Mwekundu ana kitambi kukimbia kwenda uwanjani dakika 2 kwenda kumbeba mchezaji wa timu pinzani.
Dakika 2 kwenda kumbeba mchezaji uwanjani
Kwa hiyo tunajua mikakati ambayo wanayo, lakini niseme pongezi kwa wachezaji wa Yanga, pamoja na fatiki yote, pamoja na kukosa match fitness kwa muda mrefu, wanaweza kupambana kwenye nembo ya Young Africans na kutupatia matokeo mazuri ya pointi 3. Mpaka sasa tunazungumza tuko juu ya table kama mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunapotaka kuelekea kwenye uchampioni wetu na tunaelekea kwenye miaka 89 ya kuzaliwa kwa Young Africans.
ya kuzaliwa.
Kwa hiyo tunapoenda kusherehekea birthday ya Young Africans ukiwa juu ni kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo napongeza wachezaji wa Yanga, mpambana sana leo.
Godi, unahisi kwamba mna maadui yani nje ya kwenu ambao wanasababisha?
Kaka, maadui ni wengi mno.
Kwa sababu kwa kauli yako unasema kuna watu.
Yaani kaka, maadui ni wengi. Kuna maadui madunduka, kuna maadui wa Mongoli, kuna maadui wako TFF pale ambao nao ni jamii ya madunduka na wa Mongoli. Kwa hiyo sisi tunajua, lakini kilichobakia sasa hivi ni wanayanga kujitoa 90%.
Alafu Godi, waambie adui kuu ni Mudathiri Yahya mwenye uwanja wake wa Chamazi.
Na ndo kitu ambacho kinakuja kuwatokea Pwani ni kama hichi. Sisi tuna quality kubwa pamoja na uadui ambao wanatutengenezea, lakini quality kwetu ndio inakuja kuamua kiwanjani. Uwezo wa Pacome unaanza kurejea kwenye kiwango chake. Maxi Mpia Nzengeli tunamuona anaanza kurudi kwenye ile ambayo sisi tulikuwa tunamuona Max anaweza zaidi ya hichi ambacho alikuwa anakionyesha. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kwa wanayanga, kile ambacho kinafanyika nje ya uwanja kwenye kujisajili kwa wanachama, tunaona maendeleo kwenye klabu yetu. Kesho nadhani tutakuwa pamoja pale Jangwani kwenye uzinduzi wa jengo letu ambalo linakuwa na ofisi za kisasa zaidi. Kwa hiyo kazi inayofanyika ni kwa sababu wanachama kwanza wanajitahidi kwenye kujisajili na ambao wana kadi wanaendelea kulipia kadi zao za wanachama. Hiki ambacho kinaonekana uwanjani kitaonekana kwenye miaka miwili kikubwa zaidi ya hichi ambacho watu wanakiona sasa hivi. Tuendelee tu kujisajili, tuendelee kujitoa kwenye mechi zetu. Wanayanga kwanza tunahitaji umoja mkubwa sana. Pale ambapo tunasema leo tunataka alama 3, tujitokeze kwa wingi na tukifika uwanjani basi tusipoe. Tuwe na dakika 90 ambazo sisi tutamwaga jasho huku jukwani na wachezaji wakiwa wanamwaga jasho pale kwenye pitch. Niseme hicho ndio kitu kikubwa kwa mashabiki wa Yanga, lakini maadui ambao tunao, kwanza mjipange, kwa sababu si wenyewe uadui tunauweza. Na kwa sasa tunaanza kuonyesha uadui wetu.
Hujaanza leo.
Kesho imo.
Sawa, zile 5G vipi zitarejea?
Zitarejea, zitarejea kwa sababu huu ni mchezo wa pili back to back baada ya ule fatiki, lakini kwa sasa huu tumemaliza. Tuna mchezo mwingine nyumbani dhidi ya Mashujaa ambao wachezaji sasa wanarudi Avic Town. Ndani ya muda mfupi utakuja kuona hizo tano tano zinarejea. Na hizi tano siku yake ya kurejea wala ziko mbali. Yuko mwingine na Kolo atakaribia karibia naye atakula za kwake nyingine.
Kolo Kolibwanji.
Lakini tano haziko mbali. Tano haziko mbali. Sio hizi tu, zitarudi na hata kwenye mechi yetu ya kimataifa kabla hatujafika mchezo wa Belouizdad. Kabla tujaenda Mbeya, Jumatano utaziona.
Shida iko wapi yani? Kwa sababu mechi mbili mna goli moja na hizo point 4 kwenye mechi mbili. Kwa nini hamwezi kufunga magoli kama mechi nyingine ambazo zilikuwepo kabla?
Kikubwa ni pointi 3.
Kwanza uelewa kwamba kwenye ile booster yetu ambayo wewe ulikuwa umeizoea mara zote kuiona kiwanjani bado haijarejea kwa pamoja. Kuna wachezaji ambao wameingia na kutoka kwenye kikosi kwa sababu ya mapumziko ya muda mrefu. Hebu tizama ule ukuta wetu wa watu ambao walikuwa wanakaa watu watano nyuma pale, wale wanne mabeki na goalkeeper ambaye tumezoea mara zote anaanza Djigui Diarra skin protector, hayupo kwenye michezo yote miwili. Kwa hiyo aliyeanza sasa hivi maelewano na wenzie kwenye mechi ni madogo kuliko ambapo Diarra alivyokuwa kiwanjani. Angalia double center yetu ambayo ilikuwa ina double Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pia wapo kiwanjani kwenye mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo yani kwa mtu ambaye anajua boli kweli kweli huwezi kulaumu. Lazima ujue kwamba hawa ambao wameingia sasa hivi wanahitaji muunganiko zaidi na wenzao. Leo Nungunungu yuko kiwanjani, Mudathir Yahya basi kulingana na mashindano yale ya AFCON ndio hivyo, unaona ameanzia benchi amekuja kuingia leo kama substitute, lakini unaona mwanzo wa Nungunungu na Aucho kulikuwa na ile chemistry ambayo hawajaizoea muda wote. Kwa watu wa mpira ambao wanajua boli vizuri wanaelewa kwamba kuna fatiki, lakini ukiacha fatiki, kukosa match fitness ya muda ile kucheza mechi kwa muda mrefu, hilo pia imekuwa ni tatizo kwenye upande wa kikosi chetu cha kwanza. Lakini hapa katikati ambapo tutarudi kwa pamoja, Stephane Aziz Ki atarudi kama top scorer wetu. Unajua unapoambiwa top scorer na kwenye assist naye yuko kwenye nafasi nzuri, ni mchezaji muhimu kwenye kikosi chetu cha kwanza, na yeye yupo kiwanjani. Atakaporejea kikosi chetu kitarudi na utamu utaendelea kuongezeka. Lakini kwa sasa tunapambania pointi 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anabariki na pointi 3 tunazipata.
Unaamini kwamba msimu huu ligi imekuwa ni ngumu sana?
Hakuna ugumu wa ligi. Ugumu wa ligi wewe subiri wakutane Madunduka na Azam ndio utazungumzia ugumu wa ligi. Lakini ugumu wa ligi kwa Young Africans, quality za wenzetu ni ndogo sana. Wanapambana sana kwa mambo mengi.
Kama tunacheza dhidi ya refari kama huyu ambaye hajui huyu anapoteza muda, hajui huyu mchezaji anahitaji kupata yellow card kwa muda gani. Unakemea mchezaji mara saba. Mchezaji mmoja unamkemea mara saba, hakuna yellow card.
Mwanao unalea.
Huyo mtoto wako umemzaa. Hawa marefari ndo hawa ambao tulikuwa tunazungumza kila siku. Kwa hiyo hakuna ugumu wa ligi ambao sisi unatukuta zaidi ya kuwa na hao maadui nje ya uwanja. Lakini katika ile kwamba wewe unaweza, si tunaweza. Tucheze tuonyeshane. Hapa tucheze kwa siku 5, refa asimame, refa katoka Ulaya. Hakuna hata timu moja ambayo anaweza kupata sare kwa Yanga wala ambayo itafungwa goli 1-0. Nyingi zitakula 7 bila, 8 bila, 10 bila. Sio Dunduka wala sio huyo Azamu wala nani. Yoyote ambaye ataingia. Sasa hivi wananchi tuko kwenye wiki ya birthday. Yaani wiki ya kuzaliwa kwa Young Africans.
Ogopa sana bingwa anazaliwa. Wewe uogopi? Yeye unaambia huyu ndo bingwa kwa nchi hii, ndo amezaliwa birthday yake. Kuna watu wataadhimisha kisirisiri, sijui Bunju sijui wapi. Watafanya wao kama wao, hawatorekodi akitoka na kamera ndani ndani huko.
Bonyokwa huko.
Sawa, safari ya Mbeya vipi?
Safari ipo, nyinyi si mmeshapewa ofa ya
Kwenye birthday.
Ya basi wanataka sasa wanataka nini?
na Arafat Haji? Nyie ingieni kwenye ofa ya Arafat Haji, alafu wananchi sisi tutaivamia Mbeya kama tulivyoivamia Kigali.
Hebu mkaribisho.
Mzee wa Maokoto karibu. Karibu mzee wa Maokoto. Karibu mzee wa Maokoto.
Welcome.
Wape neno lolote mzee wa Maokoto la ushindi.
Pacome.
Sawa na mzee wa Maokoto, mambo vipi? Uko vizuri kabisa.
Salama kabisa. Nashukuru Mungu.
Umeenjoy ball leo.
Nimeenjoy.
Kabisa.
Hii ndio football. Tunashukuru Mungu kwa kupata alama tatu. Kama unavyoona sasa hivi kumekuja na plani ya kujiangusha angusha.
Kwa hiyo ubingwa tusemaje ubingwa?
Ubingwa bado ni mbichi, lakini tunaomba Mungu wacha wajiangusha angusha hivyo hivyo, lakini sisi tuna pointi zetu za kutangaza ubingwa tutakapokutana na Madunduka. Ndio furaha yetu itakuwa imekamilika.
Ndio burudani yenu.
Ndio burudani yetu pale.
Sawa, mchezaji bora leo amekuwa nani leo kwenye mechi ya leo?
Kwa upande wangu bado namchukua Pacome.
Pacome.
Bado namkubali Pacome.
Umeenjoy sana.
Na nimeenjoy sana.